Coach, it's a big game tomorrow, and the media is waiting to hear from your side on the technical preparations, also about if you are going to miss some few players for any reason. Please proceed.
Good afternoon, everyone. Yeah, it's a big match. It's the kind of matches that all Simba players, staff, and fans want to play, want to see, want to live. So from there, it's going to be another big match this week. We are going to have to suffer many times, and we are used to it because the last eliminatory against Pirates was so tough. But I hope that tomorrow the team also changes the mentality and it's ready to play a good football, to try to have some fun, some joy, not only for us, for all the Simba fans who are going to be there supporting us and watching the game. And about the players who we will miss tomorrow, you have to wait until tomorrow, and I think you need to understand that, as you said, it's a big game, so we cannot give any advantage to the opponent, and we cannot give them that kind of information.
Thank you, coach. Tunakaribisha maswali manne kwa mwalimu Pablo Franco. Swali la kwanza. Yes, sogea karibu hapa.
Coach, you are knocked out in the cup last week, and you are 13 points behind your opponent. What are your message, motivation towards this game to your players?
Karibu.
Yes, first of all, we were in the quarterfinals of CAF, and everybody saw what happened. We could be today in semi-final. Our opponent is not playing any international competition. We are 13 points ahead, but we have one less game. Probably we would be closer if some decisions that don't depend on us were right from our side or right from their side. So from there, I also have to say that anytime we are playing against them or anytime we have to play during the season, the schedule is also different for one team or another. So from there you can see the difference and you can understand. We dropped points when we had to play games every 3 days away. And we then drop any more points. Otherwise, we would be not closer, even ahead of them. So when there's too much advantage and disadvantage from one side or another, you can understand why things happen. I don't see them to be a better team than us. Probably they are more competitive. They have players who are more physical, and for this kind of league, when you are playing especially away in these fields, maybe they can perform. But playing in fields like Mkapa, I don't have anything to envy to them. I think our players have better quality than their players. I think that we play a better football than them. And I hope tomorrow we see a fair game and we can just talk about football.
Swali la pili.
Yes, coach, we all know that derby is the game that's involved pressure, and I would like to listen from you. What do you tell your player about this game, because we know that the pressure comes from maybe existence of a lot of cards, and what has been your message to your boys? And second, I would like to know also, do you think this game may give us the direction who will be the champion for this season?
Many of you are asking me many times about pressure, and I already answered to these questions. I have no pressure at all. This is a football game, a big football game with big fans, but I'm in this profession to play this kind of games, and I'm far of being afraid. I'm far of being under pressure. I'm happy to play this kind of games. Probably I would like to play these games with a better preparation, with the same time as the opponent. But that happened also when we play against them the first leg, and we were competitive. And I think if it was A boxing fight instead of a football game, probably we would have won that context because of the points. This is the first part of the question. The second question, you can ask KAPOMBE what I told them. I don't even remember, but I think I showed them the desire of continue fighting for this league, the desire of winning this game. And okay, I'm going to tell you. I told them, for me it's unbelievable, and it's the first time in my life, because I also work for big clubs in some other countries. And when you are losing some games or you are knocked out of any competition, most of the times fans, because they are used to win, are not accepting that kind of loss. And when we arrived the other day to the airport and when we started receiving messages after the game, we felt the love of our people. We felt that our fans were valuing what we did, our effort, our performance. And even when we arrived, many people were there waiting for us, even if the flight was delayed. They were cheering us up, they were pushing us. And I told them that I think these people deserve tomorrow to see a great match from ourselves and to have the chance to give them this victory, because this is amazing. You start knowing people in the bad moments, not in the good ones. And the other day, Simba fans show me the kind of fans they are. So I think they deserve, and I think we need to give everything. If last game we did our 200%, not 100%, tomorrow we have to give our 250%, even if we don't have the best preparation. But for them, we need to make this extra effort. And about the league, I already told you, we are going to fight till the end. It's difficult, of course, it's difficult because the difference of points is huge. But we want to win tomorrow, and if that happens, we are going to have chances till the end, or at least we are going to push to keep our chances high.
Swali la mwisho.
Coach, what precautions will you take more for tomorrow's game?
Hi. Sorry?
Any precautions what
I cannot listen to you, sorry.
What precautions will you take for tomorrow's game?
Precautions.
Precautions.
Yes, against Yanga.
It's not only about precautions, it's about this is a football game. As in all football games, you need to analyze the opponent, you need to know which are their strengths, their weaknesses. From there, we try to minimize any opponent we are playing against, and we are trying to take advantage of our quality or characteristics and the weaknesses of the opponents. For tomorrow's game, nothing changes, but maybe I would have liked to have at least one more day to prepare more details. When you play against these teams, of course, it's really difficult to control everything, because they have also very good quality, because they have a lot of resources, both attacking, defending, even in set pieces. And from there, you need to work on a plan, you need to work during the training sessions to control, if not everything, because it's impossible, the things that we think are more relevant for tomorrow's game. One day we will talk about football, but not here with the microphones, and I will explain to you what we do in every training session and in every pre-match talk.
Thank you, coach, and we hope the beautiful game as you said before.
Thank you.
Yeah, mwalimu amemaliza na amejaribu kuzungumzia mchezo husika akiuelezea kwamba ni mchezo mkubwa, japo wao wamezoea mapambano makali kama walivyofanya hivi karibuni, lakini wameandaa burudani kwa mashabiki, si tu mashabiki wa Simba, ni kwa mashabiki wote watakaohudhuria mchezo huo kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Coach pia ame nafasi hapa kwa kusema kwamba timu yao ni bora kuliko Young Africans Sports Club, lakini ameelezea pia kwamba hii ni mara yake ya kwanza kwenye maisha yake ya kufundisha mpira Kuona timu inapoteza mchezo mkubwa kama ule wa michuano wa robo finali ya michuano ya shirikisho, lakini anatua airport, anakutana na mashabiki wengi wakiwapokea kwa kuwapa moyo na kushirikiana nao moja kwa moja. Kwa hiyo ni jambo kubwa na ameahidi atawafurahisha kwenye mchezo huu wa kesho. Sasa ni wakati wa kuzungumza na nahodha Shomari Kapombe ambaye atatufafanulia zaidi pia vile ambavyo mwalimu amewaeleza. Yeah. Kapombe, karibu sana, zungumza na wanahabari, waeleze maandalizi yenu kwa upande wa wachezaji, lakini kama kuna taarifa yoyote ambayo inapatikana huko kambini na sisi hatuifahamu, basi si vibaya ukiuza hiyo siri hapa kwa bei yoyote ile utakayotaka. Karibu sana.
Asante. Kwa upande wa wachezaji sisi tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huu. Tunajua mchezo ni mkubwa na mchezo wenye hisia kubwa kwa Watanzania wote na mashabiki wa timu zote mbili. Sisi kama wachezaji wa Simba tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huu, kwenda kuonyesha mpira mzuri na kwenda kufight kupata ushindi katika mchezo huu. Wachezaji wote wako vizuri na kila mchezaji ana morali ya kucheza mchezo huu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa Simba tuna imani kwamba kila mtu atakapopata nafasi katika mchezo wa kesho atajitoa kwa asilimia zaidi ya 100 ili kuhakikisha timu yake inafanya vizuri na timu yetu inafanya vizuri na tunawapa raha mashabiki wetu.
Asante Kapombe, na wakati wenu sasa wanahabari kumuuliza maswali manne. Tuanze hapa, nikipata mtu wa kunisaidia kusogeza hii nitashukuru zaidi. Shukrani.
Kapombe, umetoka kwenye mchezo mkubwa wa kimataifa na kuja tena Tanzania, mnakutana na watani wenu wa jadi Yanga. Vipi kuhusiana na kwa sababu wenyewe wanachukua kama mtakuwa daraja la kwenda kwenye kuchukua ubingwa, vipi mipango yenu, mmezungumza nini mkiwa kama wachezaji?
Tunajua kwamba tumetolewa katika mashindano ya kimataifa wiki iliyopita. Sisi kama wachezaji kutolewa katika mashindano kama yale imetuweka katika hali ngumu, kwa sababu malengo yalikuwa sio kufikia hatua ile na kutolewa katika hatua ile. Baada ya kutolewa katika mashindano yale, sisi kama wachezaji tuliweza tukakaa na tukajipanga na tukaongea, kwa sababu mchezo unaokuja ni mchezo mkubwa zaidi na wenye hisia kubwa kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo tulivyotolewa kule, tunajua mashabiki wetu kitu gani walichokipata na walikuwa wanatarajia nini. Kwa hiyo wamekikosa kule, ni kitu gani ambacho tunatakiwa tuandalie. Ni mchezo wa Yanga, tunatakiwa tuandalie kitu ambacho kitawarejesha katika hali yao ya kawaida.
Asante Kapombe. Swali la pili.
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabit, natokea RFM ya Mtwara. Mimi swali langu kwa Shomari Kapombe katika kuelekea mchezo wa kesho. Tunaona Simba mmeweza kupoteza weekend hii katika kombe la shirikisho Afrika katika hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali, na kesho mnakutana na Young Africa ambapo kisaikolojia pengine hii ipoje kwa upande wenu, kwa sababu tunaona kesho mtakuwa mnatumia nguvu kubwa sana, kwanza kuwafuta machozi washabiki wenu, lakini pia kurudisha imani kwa wanachama na wapenzi wa Simba. Je, mmebeba mzigo wa kiwango gani katika kukabiliana na Yanga kesho? Lakini je, baada ya mchezo wa kesho ikatokea kupoteza, ndoto za ubingwa zitakuwa zimetoweka? Asante.
Karibu Shomari.
Na cha kwanza naweza kusema hivi, mwalimu ametoka kutangulia kusema kwamba sisi hatuna pressure kabisa kwa sababu tumetoka kutolewa katika mashindano hayo, ili tuwe na pressure kubwa kuingia katika mchezo huu. Hiyo kitu cha kwanza, pressure sisi hatuna, tunakuja kucheza mchezo huu ikiwa na maandalizi yake kama michezo mingine ya ligi kuu.
Lakini tu kinachowekwa mbele zaidi ni hisia ya mchezo huu kama ilivyozoeleka hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, na hilo swala la kubeba mzigo mkubwa sidhani kama linaweza likawa fursa zaidi kwetu sisi. Sisi tunachoangalia zaidi ni kwenda kuperform kile ambacho mwalimu ametuandalia wiki hii nzima, na na imani kwamba kitaenda kuweki na sisi tutapata matokeo mazuri.
Kuhusu ubingwa.
Na kuhusu ubingwa, sisi kama wachezaji tunaendelea kufight mpaka mechi ya mwisho, na kikubwa matokeo hapo mengine yatatokea.
Asante Shomari. Swali la tatu. Swali la tatu, tumesaliwa na nafasi mbili. Swali la tatu. Swali la tatu. Ya, bila shaka Shomari umejieleza vizuri zaidi. Asante sana na tunawatakia mchezo mwema.
Shukrani sana. Unijiulize mwenyewe.
Unataka kujiuliza swali?
Asante, see you.
Yeah.
Ya, ndugu zangu, sehemu ya kwanza ya mkutano wetu imekamilika, na kama nilivyotangulia kusema hapo awali, mdhamini mkuu wa endelea kutoa maelezo yako.
Asante sana. Naitwa Godwin Samunyu, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa benki ya NBC. Kwa niaba ya uongozi, wafanyakazi na wateja wa benki ya NBC, nipende kutuma salamu kwa kushukuru sana kwa jinsi mnavyounga mkono ligi hii ambayo ni ligi bora kabisa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Benki ya NBC ilivyoingia kwenye udhamini huu, tulikuwa tuna lengo la kujitofautisha na wadhamini waliopita, tukiwa tuna malengo zaidi ya kuisaidia zaidi jamii, na tunafurahi tunapoelekea kwenye ligi, kwenye mwisho wa ligi hii tumeshasaidia kupatikana kwa ajira 3,000 kwa wachezaji, makocha na mabenchi ya ufundi, lakini pia tumesaidia kutoa bima kwa wachezaji wote 640 na familia zao. Tunafurahi zaidi kuendelea kuwa benki ya mashindano haya kwa timu zote na wachezaji wao. Kwa hivyo tunafikiri inasaidia zaidi kufikisha ujumbe na utaalamu wa masuala ya fedha. Lakini kikubwa zaidi ambacho nataka tuwaambie Watanzania sasa ni kwamba tumekuwa benki ya kwanza kuingia ushirikiano na wenzetu wa Ncard, na sasa mawakala wetu wanaweza kuuza kadi. Kwa hiyo wale wanaweza kuuza mechi za ticket match za mechi hii. Kwa hiyo wale ambao bado hawajapata ticket, ukiona wakala wa benki ya NBC mwenye POS zetu, fika pale ukanunue kadi yako. Lakini pia ndani ya matawi yetu kuanzia leo mpaka kesho mchana tutakuwa tunauza tiketi hizi. Kwa hiyo niwakaribishe wote, tafadhali nunua tiketi yako, tukutane uwanjani. Sisi kama wadhamini tunafurahi kwamba mafanikio yetu ya ndani na nje ya uwanja yamefanikiwa. Nishukuru sana.
Asante sana kwa kifupi, hiyo inaitwa fupi tamu. Tumeeleweka. Kwenye matawi yote ya NBC kwa mawakala unaweza kupata tiketi yako ya mchezo wa kesho.
Shukrani sana.
Lakini pia si mchezo wa kesho, kwa sababu huo ni utaratibu ambao utaendelea. Nafikiri baadaye tutawatangazia rasmi kwa michezo inayofuata. Sasa ni wakati wangu kuelezea masuala mbalimbali kuhusiana na mchezo wa kesho. Kwanza kabisa mageti. Nikae katikati. Sawa jamani. Ngoja nikae katikati. Hapo sawa eh? Kwanza kabisa mageti kesho yatafunguliwa majira ya saa 5 kamili asubuhi, ambapo mashabiki wataruhusiwa kuanza kuingia uwanjani. Na mipango yetu ni kuhakikisha mashabiki wanaingia kwa wakati, lakini wakati mchezo unakwenda kuanza mageti hayo yatakuwa yameshafungwa, kwa maana ya kwamba zoezi la kuingia uwanjani linatakiwa lifanyike kuanzia saa 5 kamili mpaka saa 11 kamili pale mchezo utakapokuwa unaanza. Haya ni masuala ya kiusalama, na pia tunaamini kwamba kuna umuhimu mkubwa wa mashabiki kuingia uwanjani mapema, kwa sababu apart from mambo mengine yote, mdhamini mkuu wa ligi ametuandalia mambo mengi pale uwanjani. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuchelewa kuingia, kwa sababu ukiwa pale ndani hautojisikia vibaya. Kuna vitu vingi sana vitakuwa vinaendelea pale. Lakini kwenye mauzo ya ticket, ningependa niwakumbushe kwamba kwenye eneo lile la uwanja hakutokuwa na mauzo yoyote yale ya tiketi. Tiketi zitauzwa mbali na uwanja.
Siku ya mchezo si siku ya kuuza tiketi eneo la uwanja. Watu wote watakaoelekea kwenye eneo la uwanja ni wale ambao tayari wana tiketi kwa ajili ya kuingia uwanjani. Lakini tunapaswa pia tuziheshimu hadhi za tiketi zetu. Kama umekata tiketi ya mzunguko, basi nenda uwanjani kaketi kwenye kiti kilicho katika jukwaa la mzunguko. Kama una VIP hali kadhalika. Si busara kuhama kutoka jukwaa lenye hadhi ya tiketi moja kuhamia nyingine, kwa sababu jambo hilo limekuwa likiwafadhaisha watu wengi ambao wanaingia uwanjani wanakuta viti vimejaa, wanakuta sehemu ile ya kukaa wao hakuna tena nafasi. Si jambo jema, na sisi Watanzania hatujaumbwa hivyo. Lakini jambo la tano ambalo ningependa nilisisitize zaidi ni kwamba tumekuwa tukisisitiza sana mchezo wa kiungwana baina ya wachezaji, na leo hii mimi ningependa nitumie fursa hii kuwasisitiza mashabiki wawe waungwana jukwaani. Tofauti ya rangi za jezi zetu si sababu ya sisi kufarakana, kurushiana maneno, matusi na pia kugombana. Si sawa. Kwa hiyo tuwepo uwanjani pale tukiheshimiana, tukikumbuka kwamba sisi sote ni Watanzania na kwamba baada ya mchezo kumalizika maisha yanaendelea. Bahati nzuri wengi tunatoka kwenye maeneo yanayofanana, kwa hiyo hatuwezi kutenganishwa na mchezo mmoja. Ndugu zangu, kutakuwa na mkutano wa wanahabari baada ya kumalizika kwa mchezo, na mkutano huu utakwenda live moja kwa moja baada ya mchezo kumalizika. Wale watazamaji watakaokuwa wanashuhudia mchezo kupitia Azam TV watashuhudia mkutano huo, na kutakuwa na vipindi viwili katika mchezo wa kesho ambapo tutalazimika kusimama. Kwanza kabla ya kuanza mchezo tutakuwa na dakika moja ya maombolezo, kifo cha aliyekuwa rais wa zamani wa Kenya Mwai Kibaki. Lakini pia itakapotimu saa 12 na dakika 25 kama niko sahihi sana, huu utakuwa ni muda wa kufungulia. Kiswahili sanifu ni kufungulia, ndugu zangu, kufungulia, yes, kwamba muda ule sasa wale Waislamu ambao watakuwa wapo kwenye mfungo wa Ramadhan, basi muda ule mpira utasimama, wale wachezaji ambao watakuwa wamefunga basi wapate nafasi ya kuweka tende na maji, then watarejea kumalizia dakika zilizosalia. Mimi niwatakie maandalizi mema ya mchezo huo na niwatakie mchezo mwema. Kwa matokeo yoyote yale, basi tudumishe ustaarabu. Asanteni sana, na nirudishe sasa kijiti hiki kwa Timzo ili aweze kufunga matangazo. Asanteni sana.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.